Project is expected to be completed in June 2026, and after that, we will not be having any challenges of rationing of power supply in South Rift and South Nyanza. For today's purpose, Your Excellency, we are flagging off KPLC and REREC schemes totaling a number of customers of 11,670 at a total cost of 1.641, targeting 222 projects. And that is what we are going to flag off, Your Excellency.
Basi Mheshimiwa Rais ameshapewa maelezo kuhusu mradi huu. Aliahidi kwamba atasambaza stima Kenya yote, na hivi leo ya Narok, hususan hapa Emurua Dikirr. Hivi sasa Mheshimiwa Rais anakuja barabarani ili kuweza kuidhinisha rasmi malori yaliyobeba vifaa vya ujenzi wa stima, na nitakuwa nakueleza kwenye mikrofoni ukiwa papo hapo, kwa hivyo usiondoke. Karibu Mheshimiwa Rais. Mradi wa leo wa Narok County unagharimu shilingi bilioni 2.4 na malori haya yanaachiliwa. 1, 2, 3, makofi kwa Mheshimiwa Rais. Ameachilia lori la kwanza ambalo limebeba transformer. Lori la pili linakuja likiwa limebeba vikingi vya stima. 1, 2, 3, makofi na vigelegele. Vikingi vingi zaidi. Lori la tatu pia limebeba vikingi maalum. Tusubiri kidogo. Aya, ameachilia lori la tatu limebeba vikingi, makofi. Naona dereva anafurahia kweli kweli. Kumbuka miradi hii inakwenda kufanya last mile connectivity. Hivi leo stima itaanza kuwekwa pale Chebungei Primary School na Emitiot Primary School leo leo, kwa sababu ya juhudi za Mheshimiwa Rais kuweka stima Narok County yote. Tunasubiri. Asante. Mheshimiwa Rais amemaliza kuflag off magari, sasa anakuja pale chini kupeana title deeds.